Mpendwa msikilizaji, mtu wa Mungu, ninakualika tena katika kipindi hiki kizuri, kipindi pendwa ambacho umekuwa ukisubiri na ambacho kinakuijia kila wakati, kila juma, siku na saa kama hii ya leo ya Alhamisi, majira ya muda kama huu. Kipindi chetu kizuri kiitwacho Kimbilia kwa Yesu. Kwa nini kimbilia kwa Yesu? Kwani kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna msaada, kwa Yesu kuna uponyaji, kwa Yesu kuna kuinuliwa, kwa Yesu kuna kukumbukwa, kwa Yesu kuna kupona. Maana hatuna kimbilio lingine zaidi ya Yesu Kristo, ajuaye mateso yetu, yeye aliye na uhai wetu, aliye na mpango bora kabisa juu ya maisha yetu ya sasa na ya baadaye. Fuatana nami tena leo katika tarehe ya leo napokwenda kuletea ujumbe muhimu, ujumbe maalum katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, ujumbe unaohusu kuiponya nafsi yako. Jina langu naitwa Mchungaji Simon Gwamwanza, napatikana katika kanisa la EAGT Mbagala, EAGT Mbagala. Namba za simu andika 0754 44 79 66. Narudia namba hiyo tena 0754 44 79 66. Namba nyingine ambayo unaweza kunipata kwa mawasiliano mazuri kabisa ni 0787, namba hizo hizo 44 79 66. Mungu akubariki. Sasa tufuatane pamoja, tuombe. Baba Mungu mtakatifu, asante kwa neema yako tena tumeupata muda huu tena kwa ajili yako, kwa sababu umetuweka kwa ajili yako tukuabudu, tukuche wewe. Twaja kwako, uwape neema ya kuelewa, kuwavuta kuja kwako, kuweza kuwasikia, wabarikie na kuwainua pindi wanapoweka maamuzi sahihi. Asante kwa ajili ya watangazaji wote na wasimamizi wa kipindi hiki cha TVSibuka EAGT. Wabariki pia kwa kazi yao njema wanayoifanya, katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Kama nilivyotangulia kusema ya kwamba leo tunakuwa na ujumbe unaozungumza namna ya kuiponya nafsi. Nafsi ya mtu imetoka mikononi mwa Mungu. Mungu ndiye aliyekuumba, yeye ndiye anayekujua na anakupenda. Na Biblia inatuambia Mungu hapendi kuona binadamu yeyote anapotea, bali wote wafikie toba. Ndio maana Mungu haachi kusema na mtu kila leo, kwa sababu lengo lake na kukuumba kwake yeye wewe si kwa sababu upotee. Maana kuangamia kwako, maandiko yanasema ya kwamba ni huzuni kwake, na maandiko pia yanasema kwamba ni furaha kwa mwenye dhambi moja ama kwa mtu mmoja anapomgeukia Yesu kwa ajili ya kuiponya nafsi yake. Kwa hiyo Mungu akupe neema ya kuelewa haya na kwenda kuyazungumza leo kwa kadri ya neema yake Mungu uyapokee ili kuponya nafsi yako, ili wakati ule wa mwisho Yesu ajapo uweze kuketi pamoja naye katika ule ufalme aliyokwenda kuandalia. Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 18 ule mstari wa 20 mpaka 22. Kisha tutaingia katika ile sura ya 19 kuanzia ule mstari wa 12. Na Mungu akubariki, fuatana nami. Maandiko yanasema katika sura hiyo ya 18 mstari wa 20, Biblia inasema, Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana, basi nitashuka sasa nione kama wanayotenda ni kiasi cha kilio kilichonijia, na kama sivyo nitajua. Basi Wale watu wakatoka huko wakaelekea Sodoma, lakini Ibrahimu alikuwa akali akisimama mbele za Bwana. Katika sura ya 19 nikianza pale mstari ule wa 12, maandiko anasema, basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wote ulionao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze. Hata alfajiri ndipo malaika wakamhimiza Lutu wakisema, ondoka, mtwae mkeo na binti zako wawili waliopo hapa, usipotee katika maovu ya mji huu. Akakawia kawia, nao wale watu wakamshika mkono na mkono wa mkewe na mkono wa binti zake wawili, kwa jinsi Bwana alivyomhurumia. Wakamtoa wakamweka nje ya mji. Ikawa alipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye milimani, usije ukapotea. Lutu akawaambia, sivyo bwana wangu, tazama mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nao umezidisha rehema zako ulizomfanyia kwa kumponya nafsi yake. Nami siwezi kukimbilia mlimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu u karibu, niukimbilie, nao ni mdogo, nijiponye sasa huko, sio mdogo huu, na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekukubali hata kwa neno hili, kwamba sitauangamiza mji huu uliounena. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Jina la mji ule likaitwa Soari. Nazungumza habari ya kuiponya nafsi. Kuponya nafsi ni habari ya kuponya maisha, kuponya uhai wako, kuweka katika mazingira mazuri kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Elewa kwamba maisha yako unayo wewe mkononi mwako zaidi ya Mungu aliye juu. Wa pili katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Unayo maamuzi sahihi ya kuweza kuweka uamuzi wa kuiponya nafsi yako ama kuiangamiza, kulingana jinsi utakavyoamua kuishi maisha hapa duniani, kumwishia Mungu ama kumkataa, au kuipenda dunia na mambo yaliyomo. Ufalme wa Mungu na uzima wa mbinguni unakutegemea wewe mwenyewe, wala si mwingine. Hakuna mtu atakayeweza kuja kuchagulia maisha ya baadaye ila wewe peke yako, kwa kadri unavyotega masikio na kuweka moyo wako wazi kwa Mungu, ili kusudi Mungu apate kusema nawe. Nafsi ya Mungu, mpango wa Mungu ni kuwakomboa wanadamu wote, maana hapendi kuona watu wakiangamia na kupotea. Na hiki ndicho kilichomleta. Anasema ya kwamba alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Watu waliopotea ni watu walio mbali na mpango wa Mungu, walio mbali na mapenzi ya Mungu, wanaofanya mambo yao bila kumshirikisha Mungu wao, wakijihesabia nafsi zao kama ni zao wao wenyewe. Wanashindwa kutambua ya kwamba yupo Mungu aliyewaumba. Wanatembea bila mawazo hayo, kwa kuwa wanaona dunia yote ni yao. Kila wanakokwenda wanafanikiwa, wakifanya mambo yoyote wanafanikiwa. Wanaona kama Mungu hayupo ama hawezi kuingilia mambo yao. Wanaona kama wamejiumba na wamejiweka mahali pale. Mpendwa msikilizaji, sikiliza. Uchaguzi wako ndio maisha yako ya baadaye.
Ama vile unavyojiwekea akiba ya maisha ya baadaye, ndivyo ambavyo imekupasa kuweka maisha ya baadaye katika ufalme wa Mungu. Maana hapa duniani tukisha kutoka, kuna maisha baada ya dunia, na wewe hujajiweka tayari kwa ajili ya maisha hayo. Umevutwa na dunia, inakuvuta tu, wala huangalii. Ukihubiriwa habari njema za ukombozi wa Yesu Kristo, unaona kana kwamba ni hadithi za watu wanaopoteza muda. Lakini sikia nikwambie, upo wakati utaujutia, upo wakati utajutia maisha yako kama hutaweka maamuzi sahihi sasa. Maana Mungu anawajali wale wanaoweka maamuzi sasa. Ukiweka maamuzi, Bwana naye atasimama upande wako, wala hatakuacha. Na hii ndiyo neema ya Mungu, kwamba yeye hamwachi kamwe yeyote anayekuja kwake. Ndio maana napohubiri na kusihi, nasema na nafsi yako ambayo ni ya thamani sana mbele za Bwana, kwamba kimbilia kwa Mungu aliyekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Vua mawazo yako yanayokupoteza, vua mawazo potovu, hayo mambo yanayokutaharakisha katika dunia hii. Najua ni mazuri, yanakuvuta, lakini utazame na mbele, uwaze na maisha yako ya kwamba baada ya hapa utakwenda kwa nani? Utakwenda kuishi na nani? Maana mambo ya dunia ni mazuri, yanavuta, yanamsogeza mtu karibu na hayo mambo, na yanapoyaona anasahau maisha yanayokuja, anasahau kwamba kuna wakati atakufa. Ukiyazingatia hayo kwamba kuna wakati utakufa na utatoka katika dunia hii, maana hutadumu kuwamo katika dunia hii, kwa jinsi ambavyo dunia itaangamizwa. Maana yake na kila kiumbe kilichomo pamoja na wewe mwanadamu, kwamba lazima utaangamizwa. Hivyo inakupasa kuweka maamuzi sahihi wakati bado unaishi, wakati bado unafahamu, wakati bado una akili. Sio wakati umechoka, umekata tamaa, ndio aanze kukimbia huko na huko kutafuta kumwagiwa maji ya baraka. Kumbe Mungu hayumo katika maji. Mungu anaitafuta roho yako kwa sasa, kabla hujaja wakati utakaposema ni mbaya kwako, uweze kugeukia kwako. Weka maamuzi, umkimbilie Mungu kabla hajaja nyakati hizo mbaya, utakaposema huna furaha tena ya kuishi. Maana ziko nyakati ambazo wewe huzijui, lakini Mungu aliyekuumba, aliye na uhai wako, aliyekuwekea mpaka wa kuishi kwako, anajua lini utatoka, kama ni ghafla ama kwa kuugua. Lakini katika yote hayo Mungu ndiye anayejua, ambaye ndiye anakuletea leo habari zake njema, ili uweze kuiponya nafsi yako kwa kukimbilia kwake. Hatuna tumaini jingine zaidi ya Mungu aliye hai, aliyeutoa uhai wake, aliyeyatoa maisha yake kwa ajili yako unayenisikiliza, kwa ajili yako unayenitazama. Kuponywa kwako, kuinuliwa kwako, kubarikiwa kwako, kufunguliwa kwako, wokovu wako unakutegemea wewe, maamuzi yako utakavyoamua kumwendea Yesu Kristo. Yeye yupo anasubiri, ameinua mikono, anasema kila aliye na haja na aje, kila aliye na kiu na aje. Kumbe anaponywa, anakombolewa, anabarikiwa yule anayeweka maamuzi ya kuponya nafsi yake. Biblia inasema itakufaidia kitu gani kuupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yako? Na nena na nafsi yako leo, tafuta kuponya maisha yako, maana maisha ya hapa ujapovutwa na wanadamu yana kikomo, na wakati yanaelekea kikomo hakuna mwanadamu atakayekushika hata mmoja, wala atakayekuwa karibu na wewe. Atabaki Mungu peke yake na wewe. Wakati mambo yamekuzidi, wakati mambo yamekuwa magumu, wakati mambo yanakutatiza, hata rafiki waliokukaribia hutawaona tena, watakuwa nadra, utawatafuta wala hutawapata. Kila mmoja atakuwa bize na shughuli zake. Ndio maana sema nafsi ya kila mmoja, unao wajibu wa kukomboa maisha yako leo. Hebu napoendelea kuhubiri, tafakari sana mambo haya, ni muhimu kwako, maana upo wakati utasimama mbele za Mungu aliye hai na utakuwa kama ulivyo. Wazazi wako hawatakuwepo, wanao hutakuwa nao, hata mumeo Hata mkeo. Hii ndiyo maana ya nafsi binafsi, kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Wewe kifo chako ni chako peke yako. Hata hapa duniani ni mfano halisi. Hata kama mmependana namna gani, wewe na mkeo, wewe na mumeo, kila mmoja atatoka peke yake, wala hamtafuatana kaburini. Nawe utakuwa wa kwanza kumsindikiza kaburini kwa kuitwa uweke udongo wewe mwenyewe, hata kama umependana, na utamwacha porini makaburini ulikompeleka. Hata kama ungemjengea kaburi na kuweka marumaru, lakini bado ni udongo, haitasaidia chochote. Utaomboleza, itaisha. Walivyo wanaume kwa tabia yao, ndani ya mwezi mmoja na kuacha, anatafuta mke mwingine, tayari amesahau. Watoto wanaanza kuomboleza, baba mbona fanya hivi? Maana na tabia na desturi ya dunia. Nakwambia mtafute Yesu, hata mambo yatakapoharibika uipate neema ya Mungu awezaye kukuponya na kukutoa katika mateso hayo. Ni Mungu peke yake anayekomboa uhai wa mtu, na unayo nafasi ya kuchagua maisha mema. Maisha mema na uchaguzi wake umo katika uwezo wa kuamua kwako. Kama ilivyokuwa kwa Lutu, aliamua mwenyewe kuishi maisha hayo, maisha ya ajabu. Maandiko yanatuambia katika kitabu cha Mithali ile sura, Mithali ile sura ya 22, maandiko yanasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, na neema kuliko fedha na dhahabu. Tajiri na maskini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Mwenye busara huyaona mabaya na kujificha, bali wajinga huendelea mbele wakaumia. Mwenye busara, ni nene na mtu mwenye busara, mwenye uwezo wa kuona mabaya na kuyaepuka na kuyakimbia. Anasema wajinga huendelea mbele. Naponena na wewe, jiondoe kwenye kundi la wajinga wanaoona mabaya halafu wanasonga mbele, wanaangamia, wanahubiriwa, hawataki ukombozi wa Yesu Kristo. Biblia imesema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi na neema. Neema ni upendeleo wa maisha. Maisha yako yako mikononi mwake Mungu aliyekuumba. Chagua jina la Yesu leo kuliko mali nyingi itakupoteza. Hii ndiyo hali iliyompoteza Lutu. Lutu akaanza maisha na ndugu yake Ibrahimu. Alikuwa mtoto wa ndugu yake Ibrahimu. Baada ya baba yake kuwa amekufa, Ibrahimu akambeba Lutu akaishi naye. Mungu akamtokea Ibrahimu akamwita atoke katika nchi ya Uru wa Ukalidayo aende mahali ambapo Mungu atamuonyesha. Ashukuriwe Mungu, Ibrahimu alikuwa na usikivu. Aliyaona mabaya akaamua kuchagua, akakimbilia kwa Mungu aliye hai, akaisikia sauti yake. Maandiko yanatuambia Ibrahimu akambeba Lutu pamoja na watu wengine, wakaenda nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi, wakaishi huko na Lutu kwa kadri ambavyo Bwana alivyowajalia. Baada ya njaa kuu kuingia katika nchi ile, Ibrahimu na Lutu pamoja na mke wake anaitwa Sarai wakaingia nchi ya Misri kwa ajili ya kutafuta maisha. Walikaa huko kwa kipindi cha kutosha. Baadaye wakaamua kurudi baada ya kuchuma mali nyingi. Ibrahimu akiwa tajiri, Lutu akiwa tajiri, mwenye ng'ombe, mwenye kondoo, mwenye mahema. Wakatembea Ibrahimu pamoja na Lutu, wakarudi katika nchi ya ahadi. Wameshazaa, wameongezeka, mali zimeongezeka, wamekuwa na mali. Ninaposema heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, sisemi mali ni mbaya. Waweza kuwa na mali huku uko na Yesu Kristo, ukazitumia kwa Yesu Kristo. Lakini tunao watu leo kwa sababu ya mali walizonazo hawana nafasi ya Mungu katika maisha yao. Wanaitumikia dunia, Wamejiuza kwa dunia hata kwa kuua ili kuongeza mali, hawamjui muumba wao. Na kuita geuka, umkimbilie Yesu Kristo, ndiye kimbilio pekee. Uzima wetu uko ndani yake. Yeye aliyesulubiwa pale msalabani ndiye Yesu Kristo aliye hai, wala sina mwingine naye kuhubiri, maana hatuna jina lingine tulilopewa litupasalo kukombolewa kwalo ila la Yesu Kristo peke yake. Tafuta popote, hakuna maandiko yanayozungumzia ukombozi nje ya Yesu Kristo. Hakuna maandiko yanayozungumzia kuokolewa nje ya Yesu Kristo. Maana ndio maana tunasema Yesu ndiye mtawala, ndiye Bwana, ndiye Mungu, ni nabii mkuu, mtume zaidi ya watume wote, yuko juu ya mawazo ya kila mwanadamu. Wanadamu wengine wamekuwepo kama wanadamu, hata kama tungeliwapa vyeo vya ukuu kama wa Yesu, manabii na mitume, lakini hawatafikia cheo cha ukombozi cha Yesu Kristo. Ukombozi ana uwezo kukuponya. Kukomboa ni hali ya kumtoa mtu katika mateka, kumnyakua mtu, kumwopoa mtu katika mambo yaliyokukandamiza, maana umekosa msaada. Ni yule aliyekosa msaada ndiye mtu anayeweza kukombolewa. Kama ulivyokosa msaada, mawazo yamekushika tele, huna namna ya kuangalia, fedha zimeisha, uliyoyatarajia yote hayapo, watoto ndo watukutu kabisa, wale uliowasomesha kwa gharama na kujinyima maisha yako, wote wamekugeuka, hawako pamoja na wewe, na hiyo ndio ugonjwa wako. Unalia kwa sababu ya hilo, maana mtoto wa kiume uliyemtumainia umemsomesha, alipopata ule mke wake tayari wamekugeuka, huna tena thamani kwao. Anaishi na mumewe na mke wake, kwako hata akituma ni hela kama za kununua dagaa peke yake. Unatembea kwa kanda mbili, hata nyumbani kwake kwenda kuwasalimia amekuzuia. Hicho ndicho kilio chako, wala huumwi. Tatizo lako ni wanao uliowazaa, umelaani hawalaaniki, wanasonga mbele kwa sababu dunia ni ya kwao. Sasa ukimbilie wapi kuponya nafsi yako? Ndio maana kuleta habari njema, nafsi zetu zinakombolewa kwake Yesu Kristo aliye hai. Geuka, mwije Yesu Kristo, badala ya kukaa na kushika tamaa, mwende Yesu Kristo aliyebeba huzuni zetu na masononeko yetu. Aweza kubadilisha maisha yako leo yakawa maisha ya furaha, maisha ya amani, maisha ya kuchanua. Tena mawazo ya kuzaa, umezaa yatosha. Kila nafsi itasimama mbele ya Bwana. Ponya nafsi yako. Hivyo Lutu wakarudi na Ibrahimu ndugu yake, baba yake, wakarudi Kanaani, wana mali tele, wamejaza, wako na watumishi, wanawachunga kondoo na wachunga ng'ombe, wana mashamba. Wakaanza kugombana. Ibrahimu mcha Mungu, yeye hayumo kwenye ugomvi, akamwambia Lutu, chagua nako kwenda unakotaka kwenda, nitakuruhusu kwenda. Uchaguzi wako wa kuponya nafsi yako, unachagua kitu gani wewe? Maandiko anasema heri kuchagua jina jema. Hivyo Lutu wakati yuko na Ibrahimu akatazama kwa mbali, maandiko anasema akaliona bonde la Jordani limejaa majani mazuri na maji mazuri, mito mizuri iko. Lutu akamwangalia Ibrahimu. Ibrahimu amempa uchaguzi kama ulivyopewa uchaguzi. Mungu amekupa uchaguzi, anasema na kuwekea mambo mawili mbele yako, mauti na uzima, upate kuchagua. Angalia usiwe na uchaguzi mbaya. Uchaguzi ndio utakao kuponya au ndio utakao kupoteza. Ule uchaguzi wako ndio njia yako utakayoiendea, wala hutaiacha. Yako mambo mawili, mabaya na mema. Biblia inasema chagua mema upate uzima. Sijui umechagua nini. Najua umewahi kuhubiriwa lakini ukakataa, ukaona hawafai hayo maneno, ukawabeza na kuwacheka tena kwa hasira kali muda mwingine, na kuwafukuza wahubiri. Unasema hatuzitaki hizo dini, dini za uharibifu. Kumbe tunakuletea habari njema ya kuponya maisha yako, maana maisha yako ya mbele huyajui. Na kuita kimbilia kwa Yesu Kristo atoaye uhai kwa watu wote, wanadamu wote ajapokataa, kwa Mungu kuna uzima tele. Geuka leo, chagua jina lililo jema. Sijui umechagua jina gani, sielewi uchaguzi wako. Mungu anakujua, mchungaji wako hakujui, mzee wako wa kanisa hakujui, shemasi wako hakujui, askofu wako hakujui, mkeo hakujui, mumeo hakujui, hajui ulichokichagua. Siri yako, uchaguzi wako ni siri yako, umeliweka ni fundo ndani ya maisha yako, na unayafuata mawazo yako, ndivyo unavyokwenda. Kwa jinsi mawazo yanavyokuongoza ndivyo unavyokwenda. Maandiko yanasema heri kuchagua jina jema, kuchagua jina jema. Wale malaika wanamwambia Lutu, jiponye nafsi yako. Kuchagua jina jema, kuchagua wokovu. Kumchagua Yesu ni kuponya nafsi. Kumkimbilia Yesu ni kuokoa nafsi yako. Kuchagua jina jema ni kukomboa uhai wako. Chagua Yesu aliyekuja tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Maandiko yanasema Yesu akaangikwa msalabani, ile Yohana 3:14, kwamba ili kila mtu amtazamaye awe na uzima wa milele ndani yake. Kumchagua Yesu ni kuwa na uzima. Uje kwake Yesu Kristo uwe na uzima ndani yako. Yeye yupo, hajachuja, ni yeye yule jana, leo na hata milele. Neno lake ni lile lile, nguvu zake ni zile zile, wokovu wake ni ule ule, uponyaji wake ni ule. Chagua leo. Lutu akapewa hiari ya kuchagua na Ibrahimu baba yake mdogo achague. Chagua. Lutu akatazama maneno ya Yordani, akachagua uchaguzi mbovu. Angalia usije ukawa na uchaguzi mbovu wa kukimbilia mambo yasiyokusaidia. Uchaguzi uliochagua ndio umekufikisha mahali ulipo. Ulidhani kukanyaga mafuta ni kujiponya, tangu umekanyaga na miguu imevimba. Haikuwa namna hiyo. Sasa ndo na malengelenge yameota, nao umeshaikimbia imani, umemwacha Yesu Kristo, umechagua maji na chumvi, umechagua maepo badala ya kuchagua jina jema. Epo linaoza, chumvi na nywele inapotea, keki zinaliwa zinapotea, maji ukioga kesho inaisha, mafuta ukijipaka yanaisha ukinyeshewa na mvua. Lakini liko jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ni jina lililo hai, jina lisilokoma, jina lisilolinganishwa na jina lolote. Anasema heri kuchagua jina jema. Leo chague Yesu Kristo aingie ndani ya kuponya. Hivyo Lutu wakati ametoka Misri wakiwa na Ibrahim wanaingia Kanaani, wachungaji ama watumishi wao wakagombania malisho ya mifugo yao sababu ya utajiri. Wana mali nyingi, hata wanagombana. Tunaona, tumeshuhudia watu wengi hata katika dunia hii wana mali lakini hawatosheki, wanaendelea kuiba hata mali za wadogo, hata mashamba wanapora na mashamba ya watu wanyonge. Wanataka kuendelea kujimilikisha wawe wenyewe tu, hawatosheki. Hivyo wale wachungaji wakagombana. Ibrahimu kwa kuwa alikuwa mcha Mungu, anajua mali na utajiri hutoka kwa Bwana na neema hutoka kwa Bwana. Anamwambia Lutu, kwa nini tugombane? Dunia yote imewekwa na Mungu kwa ajili yetu, chagua nakokwenda. Akawa na uchaguzi mbovu Lutu. Kumbe ilikuwa ni wakati ametegeshewa. Bwana anaposema nimekuwekea mawili mbele yako, halafu anatoa ushauri, chagua uzima ili upate kwa uzima, upate kwa na uzima. Wewe umechagua nini unayenisikia? Ukikataa tu kumwamini Yesu, huo ndio uchaguzi wako. Hata kama hujasema unampenda shetani, kile kitendo cha kutokumwamini Yesu, maana yako umejiweka upande wa pili ambao sio wa Mungu. Maana Mungu anawajua walio wa kwake. Hivyo usipomchagua wewe tayari uko upande wa pili. Nami sipendi wewe uko uliko. Ndio maana leta injili hii, maana wakati bado ungalipo na tumaini bado lingalipo. Ukikumbuka kugeuka leo, neema ya Mungu ipo kwa ajili yako. Basi chagua jina lililo jema. Hivyo basi Ibrahimu alipomwambia Lutu, tazama, ukienda mashariki taenda magharibi, ukienda kaskazini mtaenda kusini. Akampa uhuru watu. Leo baada ya Yesu kuja hapa na kusema kila atakaye na aje, wamekuwa na uhuru.
Hata hawataki kumwendea, wanachagua mambo wanayotaka. Wameenda mbali na uzima wao, wameenda mbali na wokovu wao. Kuwa mbali na Yesu ni kuwa mbali na uzima, ni kuwa mbali na wokovu. Ni Yesu tu tuliyepewa. Asikudanganye mtu awaye yote kwa mafundisho yoyote ya imani yoyote. Imani ya kweli lazima ijengwe juu ya wokovu na msingi wa Yesu Kristo. Nje ya hapo ni imani potofu, imani zinazodanganya, hasa dunia ya leo ya upotofu. Na kusihi na kuita, geuka, mkimbilie Yesu. Yeye yupo amenyosha mkono kwamba kila ajaye kwake hatamtupa nje kamwe. Ni Yesu tu. Lutu alipoangalia bonde la Jordani karibu na bahari mfukule, maandiko anasema akaliona bonde liko na rutuba nzuri, liko na maji ya kutosha. Hapo tayari alitazama nafsi yake mwenyewe na hali ya ubinafsi, akaona achague kwa mwache Ibrahimu ateseke, lakini Mungu hamwachi aliye wa kwake. Baada ya kutengana na Lutu, Ibrahimu alistawi, maana alikuwa amebarikiwa na Bwana. Kila alikokwenda Bwana alimstawisha. Hivyo Lutu akaitwa na maneno ya dunia, akakosea uchaguzi, akaitwa na maneno ya dunia. Mambo yanayovutia kwa macho ndio yanayokuharibu. Hata hujui kuabudu, hata hujui kuomba. Unategemea maombezi ya padri, unategemea maombezi ya askofu. Hata ukiumwa hujui kuomba. Wewe unaumwa, pepo amekuingilia, bado unasema Baba yetu uliye mbinguni. Hiyo ndiyo shida yako, humjui Mungu. Baada ya kukemea pepo zikutoke, wakati umepewa mamlaka unasema riziki, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, utupe leo riziki. Riziki gani wakati unaumwa na shetani amekukalia? Wote yote ni kwa sababu humjui Bwana, fahamu zako zimefungwa, na kwa sababu tena una kaelimu, tena una kamari, au unavutwa na wanaume, unavutwa na wanawake, unakataa wokovu kwa sababu ya vivutio. Lutu akavutwa kwenda Sodoma. Maandiko anasema aliona mambo mazuri. Mwanzo 13:5 maandiko anasema na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Wakachagua mali. Heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi, kuliko dhahabu na fedha. Chagua jina jema. Hawa wakawa na mali lukuki za kutosha, kila mmoja akajiona ndiye. Heshima ikatoweka kati ya Lutu na Ibrahimu. Ibrahimu aliyemlea, aliyemkuza, akaona hafai tena, akaona achague njia yake, akaacha njia ya mkubwa wake, njia ya mzazi wake akaiacha. Kama ulivyochagua njia yako, umekataa mausia ya wazazi, unasema kila mtoto, kila mtu umezaa baba atosha, ulinizaa atosha, kila mmoja njia yake. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, asiyesikia wakuu huvunjika shingo. Karibu utavunjika, maana njia unayoiendea sio. Ewe kijana, ewe binti, acha kujitazama sana, mwangalie Yesu anakuita leo, umgeukie leo, analojibu sahihi kwa maisha yako. Hivyo Lutu akawa na mali, akashindwa kumheshimu Ibrahimu ambaye alimtoa katika nchi ya uharibifu, nchi ya Uru wa Ukalidayo, nchi ya miungu, nchi ya umaskini, nchi ya taabu, nchi ya shida. Lutu alikuwa hajui hayo, maana hakujua aliishi katika shida na taabu, kwenye dhambi na mateso. Mungu kwa kumwita Ibrahimu akaenda katika neema ya Ibrahimu. Leo ndani ya neema ya Ibrahimu amepata utajiri, kaamua kutengana na Ibrahimu kwa sababu ya mvuto wa dunia. Akaiona imani ya Ibrahimu kama ni imani ya umaskini, imani ya ufukara. Naye akaona nini kitapoteza, kama ni mali ninazo, ng'ombe nazo, watumwa nao, kondoo nao, dhahabu nazo. Ibrahimu, nenda zako na mimi naenda zangu. Ndivyo walivyo hata leo, familia zimefarakana, Sababu ya mali umefarakana wazazi, umesahau ulivyosomeshwa, walivyojitabisha kwa kuuza uji na maandazi. Leo na kadigrii kako unaona hawafai, Bwana atakuacha. Hayo uliyochagua sio maisha ya anasa na dhambi ndani ya mwili wako. Bwana atakutupa tu, utatupwa tu kama ukiwadharau wazazi, wala Mungu hatakuthamini. Hivyo Lutu akaliona bonde. Nisome ule mstari wa 11, wa 10. Biblia inasema Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Heri kuchagua jina jema. Lutu akachagua bonde, akaacha jina jema lilokuwa ndani ya Ibrahimu baba yake, akaona hafai, kachagua maisha ya anasa. Anasema akachagua bonde. Heri kuchagua jina jema. Chagua jina jema. Kimbilia kwa Yesu leo. Umechagua nini? Uchaguzi wako ndio maisha yako. Nasema na roho yako, nasema na nafsi yako. Unayenisikia, unayenisikiliza, wewe unayeniona kutoka Sibuka, mwambie na mwingine, muwe na uchaguzi mwema, usije ukapotea. Lutu alipotea kwa sababu ya kukosea. Uchaguzi ulio bora, uchaguzi sahihi. Maandiko yanasema, narudia hiyo Mwanzo 13, tuendelee mstari wa 11. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani, kaichagua dunia, maisha ya dunia. Ibrahim anasema jichagulie unakotaka kwenda, baada ya kuamua kwamba tena Ibrahimu, akijua Ibrahimu Mungu amewaahidi mambo mengi na kwamba ndani ya Ibrahimu kuna baraka tele, akaamua kujitenga. Ukijitenga na imani, maana Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Hivyo Lutu kujitenga na Ibrahimu, alikuwa anajitenga na imani. Kujitenga na imani ni kujitenga na Mungu aliye hai. Hayo maisha uliyoyachagua ya kukataa kusali, ya kukataa ibada, umekuwa mlevi kijana mzima, fedha zote unamalizia kwenye ulevi. Baba amekusomesha kwa tabu, baada ya kumsaidia leo umekuwa mlevi, umechagua anasa na makahaba baada ya kuishi nyumbani na wazazi wako. Hayo ndiyo maisha yako. Ndio maana unatabika, ndio maana unateseka. Geuka, mkimbilie Yesu. Heri kuchagua jina lililo jema, heri uchague jina la Yesu kuliko mali nyingi na neema, kuliko fedha na dhahabu. Lutu anasema akajichagulia bonde, akajichagulia bonde, kachagua bonde. Bonde ni mahali pa kuzama, ni mahali pa kupoteza. Bonde ukiingia hapo huwezi kutoka, kwa kupumbazwa na dunia. Ikawa inamwita Lutu, kazama katika bonde. Maandiko yanasema lilikuwa bonde la kuvutia, kumbe Mungu anawatazama ni wenye dhambi. Niendelee kusoma hapo nimalizie. Anasema Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao, wao kwa wao, wakafarakana sababu ya mali. Kilichowafarakanisha ni mali. Walipogombana kwenye mali, Lutu na imani ikafifia, ikakoma, ikafikia hatima yake. Akaamua kujichagulia maisha ya kwake aliyoyaona, baada ya kulichagua jina jema kuliko mali. Akaenda mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu katika miji ya lile bonde. Akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Mungu. Alipochagua mabaya, alipochagua bonde, kumbe dunia inamwita. Akaingia katika nchi ya Sodoma. Maana ya neno Sodoma ni nchi iliyojaa ulawiti, nchi ya ufisadi, Nchi ya ubaya, nchi ya ubakaji, isiyojua mema, watenda mabaya. Lazima ukijitenga na Mungu, ukijitenga na imani ya Mungu na kweli ya Mungu inayokuita, lazima utaitwa na mabaya. Lutu akajenga hema yake. Maandiko anasema akajongeza, maana yake akazidi kujisogeza karibu na mipaka ya Sodoma, taratibu taratibu, kama unavyosema umeokoka, lakini taratibu unaacha ibada. Ndivyo unavyojisogeza katika bonde la Sodoma, katika ubaya, ndivyo unavyokwenda na karibu natumbukia Sodoma. Kisha kushika hutatoka tena, labda kwa neema ya Mungu dhambi zikikukamata hazitakuacha. Maandiko anasema akasongeza hema yake. Kusogeza ni kujikaribisha, kukaribia, kwenda karibu. Akajongeza, akaenda karibu, hatimaye akapata eneo, akajenga nyumba katika Sodoma, katika nchi ya wabaya, ya watenda dhambi, watenda uchafu, kila aina ya matendo mabaya. Maandiko yanasema lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya. Unapovutwa unaweza usione mabaya. Yeye Lutu aliona kama ni bonde zuri, kumbe ni nchi ya watenda mabaya. Akashtukia amezama. Kuna watu leo wanaacha imani, wanajitenga na imani, wamezama katika mabaya. Lutu akazama, akaishi kule yeye na mke wake na watoto wake peke yake kama mcha Mungu. Lakini huwezi kaa moja la moto, hata kama umeokoka ukakaa katikati ya watu watenda mabaya, lazima watakugeuza kama utajiepusha na njia zao. Ili uwe salama, jiepushe na njia zao, maana kaa moja la moto hata ukiweka katika gunia la mkaa ambao hauna moto, lazima litazimika tu. Tayari na wewe umezimika, huna Mungu tena, umefanana na Sodoma, umevutwa na dunia, umevutwa na wanaume kazini, pale ofisini, ulikwenda kwa jeuri, mimi nimeokoka, ghafla amekuzima. Ewe binti, niambie, nawe ni mke wa mtu, umezimwa na bosi wa ofisi hiyo, naye ana mke wa mtu, tayari wamezima. Umejitenga na imani sababu ya fedha, sababu ya kuvutwa fedha unazopewa na meneja wako ili kusudi uwe rafiki yako, unaisaliti ndoa yako, umetengana mkeo na mmeo, kwa maisha ya ndoa umetengana, hata kama mnaishi nyumba moja, tayari una mume mwingine. Hiyo ndiyo dhambi yako itakayokutupa jehanamu. Leo geuka, ponya nafsi yako. Hivyo Lutu akakaa, kisha Bwana akamhurumia. Maandiko anasema Mungu alivyomhurumia Lutu, leo Bwana akuhurumie. Na ameleta ujumbe, maana amekuhurumia, maana anaona karibu tangamia, karibu tapotea. Hivyo akamhurumia, akatuma malaika kwenda. Maandiko anasema kilio cha Sodoma kikafika mbinguni. Hakikuwa kilio cha maombi, la, kilikuwa kilio cha lawama, kilio cha manunguniko, sababu ya matendo mabaya. Mungu anasikiliza kila dunia, kila kona. Wanasema Sodoma, Gomora, watu wabaya, watenda dhambi. Kile kilio kinaenda kwa Mungu. Mungu akasema nitashuka nikaone kama jinsi kilio kinavyokuja ndivyo mambo yalivyo. Bwana aliposhuka akapitia kwa Ibrahimu ambaye Lutu alitengana naye, anamwambia anakwenda Sodoma kuharibu. Lutu akamlilia, Ibrahimu akamlilia Lutu, lakini hata hivyo hakuwezekana, maana alishajiingiza katika ile dunia ya uharibifu. Hivyo malaika wale wakaenda wakakutana Lutu. Kwa kifupi, Lutu akawakaribisha ndani ya nyumba, wakamwambia tumetumwa kuharibu Sodoma, maana dhambi zao na kilio chao vimekuwa chukizo mbele za Bwana. Hivyo waambie wanaokuzunguka walio karibu na wewe kwamba tutapaharibu hapa jioni, tokeni katika nchi hii. Maandiko yanasema Lutu akazunguka. Wale mabinti zake wawili walikuwa wameposwa tayari kuolewa, lakini wameposwa katika nchi ya kigeni, nchi ya miungu. Maana yake na wao walijaa desturi ya Sodoma, hawakuwa na Mungu ndani yao. Kwa huruma Mungu akamshika Lutu mkono, kamshika na mke wake, kawashika na wale mabinti, halafu anawatoa mpaka nje ya mji, anawaambia jiponye Nafsi yako mwenyewe jiponye. Bwana ameleta neno hili kwa huruma. Ponya, maana maangamizi yatakuja juu ya dunia kwa wote watendao dhambi. Ukitaka kujua Sodoma ilivyokuwa mbaya, tayari ilishaingia ndani ya familia ya Nuhu. Ndio maana unaona mke wake Lutu aligeuka, maana dunia ya Sodoma iliingia ndani ya mke wake. Kale ka wokovu ka Ibrahim kalikuwa kameshafutika, ndio maana akageuka kutazama, Lutu nalipeleka wapi? Lutu nalipeleka wapi? Mimi nageuka huko, mawazo yote huko. Lutu anaambia jiponye nafsi yako. Mke wake alipogeuka, Lutu akakimbia. Kila mmoja anaponya nafsi yake. Mbinguni utaingia wewe na mkeo, utaingia na mumeo peke yako. Kwa jinsi utakavyoponya nafsi yako na uchaguzi wako, ndivyo utakavyoingia katika ufalme ule. Hakuna ufalme wa kushare, hakuna ufalme wa familia, bali wa nafsi moja itendayo mema ndio atakayojiponya nafsi yake. Lutu akakimbia. Wanamwambia jiponye mlimani, bado mbishi, anasema naingia bonde lile, maana mawazo yake ni bonde. Akaingia kwenye bonde lile pale, lakini kumbe Mungu alikusudia kuliangamiza. Kwa huruma akasema sitapiga ile bonde. Lutu akaingia ndani ya ile bonde, baadaye akapanda akaenda mlimani. Lutu akaishi katika pango na mabinti zake. Maandiko yanasema, ukisoma ile sura ya 19 hiyo Mwanzo, maandiko yanazungumza ule mstari wa 24 26, unaona mke wake alivyogeuka kuwa nguzo ya chumvi. Lakini ukisoma mstari wa 30, Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango, yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo, baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya yote, desturi ya dunia yote. Nini maana yake? Walishajawa desturi ya Sodoma na Gomora. Hawakuona tofauti kati ya baba na mume wa kawaida. Wanasema twende tumwingilie kama ilivyo desturi ya dunia. Dunia imeharibika. Ndio maana tunashuhudia ubakaji, ulawiti kila kona. Desturi ya dunia ndiyo hiyo. Usipoiponya nafsi yako kwa kukimbilia kwa Yesu, dunia itakuangamiza. Wakafanya yaliyo maovu kwa Bwana kwa kufuata desturi ya dunia, ulevi, ulawiti. Hawakuona woga kumfunua baba yao nguo, wanamwingilia baba yao wale mabinti. Dunia unaenda wapi? Ewe unaenda wapi? Najua umetenda dhambi nyingi mno. Yawezekana ni mmoja wao, wewe ambao umefanya maovu katika familia. Familia na kuhifadhi tu, familia na kuficha tu, lakini umetenda mabaya. Hata ule ujauzito ule binti ni wa kwako ndani ya familia. Siku moja, nimalizie kwa ushuhuda, nikawa nahubiri sehemu moja inaitwa London kule Manyoni. Kakuta na binti moja na kaka yake. Wakati mekutana nilipokuwa nahubiri, kila nikihubiriwa naangushwa na mashetani. Kaka akiangushwa na dada anaangushwa, dada akiangushwa na kaka anaangushwa. Baadaye kapewa taarifa ya kwamba wote ni mtu na mdogo wake. Siku moja nikawaita, kamwita yule binti, wakati kaka bado anaombewa, kwambia niambie kuna nini? Kwa nini mnaangushwa na mapepo? Yani sababu ya dhambi. Ndani ya familia kumejaa mapepo, kumejaa magonjwa, kumejaa roho chafu, sababu ya kukumbatia dhambi. Kamuuliza yule binti kwani, akasema hata sijui. Anaambia lakini mchungaji, ngoja nikwambie, sisi ukoo wetu ni ukoo wa dhambi. Nikatega sikio nisikilize ukoo wa dhambi. Labda hata wako pia ni wa dhambi, kwa sababu mnarithishana magonjwa, mnarithishana tabia mbaya. Wote ni walevi, wote ni wachawi, wote ni wagomvi. Ponya nafsi yako wewe peke yako leo. Kimbilie Yesu aliye hai, Acha kupotea katika ukoo, maana kila mmoja atasimama peke yake mbele za Mungu. Ponya nafsi yako wewe. Yule binti kakaa naye na nikamuuliza maana yake nini kusema ukoo wa dhambi. Anasema, sikiliza mchungaji, katika ukoo wetu mimi mjomba wangu kaka wa mama ndiye mtu wangu wa karibu, yani ndio hawala yake. Akasema unasemaje? Akasema ndio kweli. Akasema na mama anajua, na mama ona niruhusu niende. Ukoo wa dhambi, ukoo kama huo lazima mtaangamia usipojiponya wewe. Tafuta kujiponya, acha, jitenge na dhambi, maana yuko Mungu aliyekuumba. Kaambia kwa kweli? Akasema ndio. Akarudia, mchungaji, usiseme na hilo, mbona yule kaka yake na mjomba wangu huyo mjomba mkubwa, yeye amezaa na binti yake. Kasema kweli, huu ni ukoo wa dhambi. Desturi ya dunia haijali, haijali. Kamuuliza nyinyi ni watu wa wapi? Akasema si ni watu wa Kiomboi Singida. Kaambia dunia imeisha. Desturi ya dunia, jitenge na desturi ya dunia, jitenge. Njoo kwake Yesu Kristo, yeye atakuponya, atamkumbatia, atakumbatia wewe. Baada ya kutenda mambo machafu, jiepushe na yoyote walichokifanya binti zake Lutu, kwa kuwa hawakuwa na Mungu, walikuwa na desturi ya dunia. Kinachokutesa ni desturi ya dunia. Unajitahidi siku chache kuingia kanisani, lakini desturi ya dunia imejaa. Kila ukijaribu kutenda yaliyo mema huwezi. Anasema Paulo katika Warumi sura ya 7, anasema maskini mimi, nani atakayeniponya mwili wa mauti? Ni nani? Maana kila napotaka kutenda jema, lipo lililo baya nasimama. Najua nataka wokovu, hutaki kutenda mabaya hayo, unataka kutenda mema, lakini kuna nguvu inakushika, nguvu inakurudisha, nayo ni nguvu ya dhambi, desturi ya dunia. Kwa sababu unapenda dunia, hutaki kuwaacha marafiki zako hao uliosoma nao, ndio nao waheshimu, ya kwamba watakusema. Hutaki kuwaacha ukamwendea Yesu ukaponya nafsi yako. Na kusihi leo kwa jina la Yesu Kristo, mchague Mungu, mkimbilie Yesu, yeye atakupokea. Uzima uko tele kwa Yesu Kristo, yeye ndiye anayekuponya. Na Lutu akaponywa na moto wa Sodoma kwa kuwa yeye alikuwa anamtumainia Bwana. Maandiko yanasema katika kitabu cha waraka wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya 2 mstari wa 8, maandiko yanazungumza habari za Lutu, habari za Lutu. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 8 na wa 9, maana mtu huyu mwenye haki akikaa kati yao kwa kuona na kusikia, alijitesa nafsi yake yenye haki siku baada ya siku kwa matendo yao yasiyo na sheria. Basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hali ya adhabu hata siku ya hukumu. Ipo siku imeandaliwa. Jiponye, ponya nafsi yako wewe unayenitazama, na wewe jiponye. Iko siku imewekwa kwa ajili ya hukumu ambayo hutaweza kuikwepa wewe, wala dini haitakusaidia. Dini ya baba yako haitakusaidia kamwe, ila ponya nafsi yako kama Lutu alivyojiponya, hakumtazama mke wake. Unayo nafasi leo ya kujiponya. Unayo nafasi ya kusema, Mungu, niko hapa, nimejawa desturi ya dunia katika moyo wangu, maisha yangu yananisumbua, sina amani. Amani imekosekana kwa sababu Mungu ndiye mfalme wa amani, na umeipenda dunia, umechagua mambo mabaya. Umechagua nini binti? Ewe mama, wewe baba, ewe msomi, umechagua nini? Nashangaa pamoja na usomi watu bado wanavaa mahirizi, wanavaa mapete huku wamejaza vidole. Wasomi, wasomi mpaka kwenye gari anakaa na elimu yake mheshimiwa, chini ya kiti kuna hirizi ama lipete la kumlinda chini ya kiti cha gari. Hutafanikiwa kamwe na kazi utafukuzwa. Ponya nafsi yako, usije ukahukumiwa jehanamu. Achana na dunia, acha desturi ya dunia, mugeukie Yesu leo. Njoo kwake Yesu, piga mbio, piga mbio. Lutu alipiga mbio kutoka Sodoma akaokoa nafsi yake. Piga mbio leo, toka katika dunia upate kukomboa nafsi yako na uhai wako. Amani ya Kristo iwe pamoja nawe, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Kunazungumza kwako habari ya kujiponya nafsi yako. Umeona Lutu alivyopona yeye? Lakini kwa nini alienda kule Sodoma? Kwa sababu alivutwa na dunia. Dunia isikuvute. Na kilichomponya tena ni huruma ya Mungu tu. Usije ukasema hiyo huruma itakuwa kwako tena, kwamba nami Mungu atanihurumia. La, neema ya Mungu kupitia Ibrahimu ikamkuta Lutu. Wewe itapitia kwa nani? Neema yako ni kupitia kwa Yesu. Ukimkubali leo, ukampa moyo wako, maana yeye ndiye mwingi wa rehema, anaweza kukuinua. Najua una maisha yako unayapenda, lakini Mungu anakuita, maana ufalme ule hutaingizwa na mtu mwingine zaidi ya Yesu kuwa njia ya kweli na uzima. Mpokee Yesu leo. Nataka kuomba kwa ajili yako. Kama uko tayari kuponya nafsi yako, ukimbilie kwa Yesu Kristo leo. Leo ukimbilie kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu leo, leo, wala si kesho. Lutu alisitasita, wakamtoa kwa neema tu, akamtoa. Maandiko yanasema mtasitasita katika mawazo mawili hata lini? Kama Mungu ndiye Mungu, mchagueni yeye. Kama Baali ni Mungu, basi mfuateni yeye. Mchague Mungu. Ponya nafsi yako, maana Mungu atakuja kuhukumu ulimwengu kama alivyohukumu Sodoma na Gomora. Hata dunia hii imewekwa akiba kwa moto, ndivyo maandiko yanavyosema. Imewekwa akiba kwa moto dunia hii, kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, iko kwa moto. Angalia usije kaangamia na dunia kwa sababu ya kuvutwa na dunia. Na dunia. Ponya nafsi yako wewe mwenyewe. Usimtazame mdogo wako, kaka yako, shangazi wala ni wewe mwenyewe kuponya nafsi yako. Acha desturi ya dunia. Umefunika macho yako, weka mkono wako kwenye moyo wako. Tamka maneno haya kutoka ndani ya moyo. Sema, Mungu mtakatifu, nakuijia wewe. Nimesikia injili yako. Mimi ni shahidi wa moyo wangu. Najua nimekupenda, tena nimebatizwa, na kama nilivyofundishwa na wazazi juu ya kukujua wewe, lakini katika kuendelea kwangu nimefika wakati nimejitenga na dunia, nimejitenga na wewe, nimevutwa na dunia kwa sababu ya mambo ya dunia ambayo yanavutia, nami bila kutafakari dunia imeniangusha. Sasa sina thamani tena kwako. Ee Mungu, naomba unisamehe, naomba unisaidie. Niko tayari kugeuka na kukuijia wewe ili uniponye nafsi yangu. Sitaki kuangamia. Naomba uniponye, nitenge na dhambi, nitenge na dunia, nitenge na maangamizi. Katika jina lako Yesu Kristo, nakubali leo kuokoka. Nakubali leo kuokoka. Ingia kwangu nitakase, katika jina lako takatifu. Amen. Amen. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Sasa naenda kuomba juu yako uliye na mateso. Mimi sijui unaumwa nini, lakini wewe unajua na Mungu wako anakujua. Yaamini maombi haya, fuata nami. Ni kwa imani. Imani ndio inayoponya. Yesu anamwambia yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, anasema imani yako inakuponya hapo ulipo. Ukiamini haya mafundisho, ukiweka mkono mahali unaumwa ama kwenye moyo wako, Bwana atakuponya. Naleta ombi moja litaondoa kila kitu ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, asante. Unawatazama hawa, unawaona kwa macho yako kama ulivyoiona Sodoma na Gomora, ukamwona Lutu katikati, ukashuka kwenda kumjulisha Ibrahim, ukaenda kumponya Lutu. Wewe unamuona huyu aliye katikati ya mizimu, katikati ya mizimu ya ukoo. Yeye amechaguliwa kama kuwa mrithi wa uchawi wa bibi, yuko katikati naye hataki. Hivyo wachawi wote wanamwandama kumtesa, hana mahali kwa kwenda. Kilio chake Bwana ukisikie. Sasa ushuke upate kumwokoa huyo ambaye anataka kumgeuza kuwa mchawi ama kuwa mganga wa kienyeji, na wote waliofungwa na nguvu za shetani hawana kwa kukimbilia. Nimenena neno lako kwao, nawe sasa shuka, tazama kilio chao, mateso yao, huzuni yao, masononeko yao, watoe katika kuangamia, kama ulivyomtoa Lutu katika kuangamia, ukaponya nafsi yake, ukaponya maisha yake, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe shetani, shetani na pepo zako, Na mizimu yako na magonjwa yako, najua unanisikia na kuijia kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila jina. Wewe pepo uliyekaa kwenye moyo, umeshika moyo, uliyekandamiza mgongo wake, akilala hawezi kulala chali, lazima alale kifudifudi. Kwa jina la Yesu, pepo uliyekalia mgongo toka kwa jina la Yesu. Wanayebana mbavu zake, hama kwenye mbavu, hama pepo, majini, uchawi, kwa jina la Yesu toka, toka, hama, achia mwili huo, achia kwa jina la Yesu. Homa, malaria, kila aina ya ugonjwa toka kwenye miguu, hama kwa jina la Yesu Kristo. Nafunja, navunja na kuharibu kila mapando ya kuzimu yahame kwa jina la Yesu Kristo. Shetani utoke. Bwana wetu Yesu Kristo akukemee, toka. Asante Yesu kwa neema hii. Wabariki wote hawa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Bwana akukumbuke, Bwana akutazame. Usiache tena kutazama kipindi hiki wiki ijayo tena siku na saa kama hii, kila siku ya Alhamisi tukutane tena katika kipindi chetu hiki kizuri kabisa, Kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu. Acha kukimbilia wanadamu, kimbilia kwa Yesu. Nikutajie tena namba za simu kama uliandika au kama ndo unajiunga nami. Jina langu naitwa Mchungaji Simon Gwamwanza. Gwamwanza. Simon Gwamwanza. Napatikana katika kanisa la EAGT Mbagala. EAGT Mbagala rangi 3. Kama wewe ni mkazi wa Mbagala, maeneo yanayozunguka hapa, tuko hapa karibu kabisa, tunatazamana na kituo cha mwendo kasi kinachojengwa. Kama unatokea mjini, ukifika tu pale maeneo hayo unaweza ukatupata. Lakini wewe ambaye uko mbali, mahali ulipo yako makanisa yetu ya EAGT, kamuone mchungaji, mwambie nimesikia injili ya kweli ya kuponya nafsi yangu, nataka kujiponya, nimechoshwa na dunia, sipendi tena desturi ya dunia. Mchungaji niombe, na mchungaji atakuombea. Lakini ukiweza nipigie, ukiweza nipigie, tutaomba pamoja, tutaongea mengi, nitajibu na maswali yako. Mungu wa amani aliyejibu kwa maisha yako akufunike.